Tunaona wizi ni nini? Mtu akiiba anafanya nini? Ni haki yake kuchoma moto? Mtu akiiba tofauti na kuchoma moto anafanya nini? Anasulubiwa. Anafanya nini? Ni haki yake kusulubiwa? Kwa hiyo Uislamu unatufundisha adabu na maadili yaliyokuwa mazuri katika kuendea utaratibu na maadili yetu. Kwa hiyo sasa ni kosa kubwa sana mtu kwenda kuiba, ili usiuawe kwa kuchoma moto, ili usiuawe kwa kusulubiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kuiba anatakiwa akatwe kiganja chake cha nini hapa. Akiiba tena akatwe wapi? Hapa. Akiiba tena akatwe wapi? Yaani mkono wake mzima. Ni namna gani tunavyoona kwamba wizi ni nini? Ni mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Abdul Khairi, mimi ndiyo ustadhi wa hapa Almadrasati Nurul Karim iliyopo hapa Kawe kwa Amani, kitongoji cha Kilimahewa. Chanzo kikubwa cha vijana kuingia katika uhalifu ni ukosefu kwanza wa ajira, lakini moja ni ushawishi wa makundi katika vijiwe, ambao vijiwe hivyo wanakuwa wengi wanaingia katika masuala ya bangi, masuala ya ulevi wa visungura, hata na kucheza kamari napo pia unaingia katika ushawishi kuingia katika uhalifu na kupelekea wa vijana kupoteza mwelekeo. Asilimia kubwa ya vijana ya mtaani hawana ndoto, yaani wanaishi kwa mazoea. Wao wanahisi tu kwamba kuamka kwao ndiyo mafanikio, lakini kutimiza ndoto ndio mafanikio zaidi. Familia zina nafasi, baba au mama, katika wiki kukaa na wanawe, kuzungumza nao kuhusiana na masuala ya kijamii, kuhusiana na masuala ya kumjua Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwafundisha namna ya akhlaki, tabia ya kuishi na jamii. Wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuziwia. Watu wanachukulia moja kwa moja, kwa sababu kwanza hawa wenyewe wanakuja kuiba, anakuja automatic kwamba yuko na vifaa ambavyo akikosa kuiba anakujeruhi. Sasa ndio shida inakuja hapo. Haya masuala yanakuja kwa sababu ya jaziba ya wanadamu. Mtu anakuwa amenunua godoro lake, uenda kumuibia, unamrudisha nyuma, hiyo inakuwa haipendezi. Ndio maana anachukua sasa jazba ile ya kukuua, lakini anakuua leo, lakini kesho anatokea mtu mwingine tena anaiba vile vile. Sasa lengo sio hilo, lengo ni kuitana, kuweka vikao, kuweka semina ya vijana katika eji ya miaka 8, miaka 9, miaka 10, 11 na kuendelea. Akianza tu udokozi mdogo mdogo, ndio mwisho wa siku anakuja kuwa mwizi. Kwa hiyo hasa ni malezi. Ni jukumu letu kama wazazi kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo iliyokuwa mizuri, wasio wadokozi. Kwa wale vijana ambao wanakumbushwa na kuambiwa habari hizi, bwana, kuiba ni makosa, wao wakaendelea kuiba, hao ndio wanafanya mabaya, hao ndio wanasababishiwa sasa waende kuuawa, na hiyo ndio mwisho wa siku wanafanyiwa ukatili wa kimwili, wanafanyiwa ukatili wa kisaikolojia, wanachomwa hadharani, wanapigwa hadharani, ambao mambo hayo si sahihi. Lakini pia kuna yule mtu ambaye anaiba si kwa sababu amependa. Kuna kitu kinachoitwa bahthun, yani kufanyia upekuzi wa kina, kumchunguza. Unaweza kuta mtu anaiba lakini mama yake ndio ipo hoi, hana hela, kazi hana. Sio kwamba tunaruhusu mtu kuiba, hapana. Huyu anaiba kwa sababu tu akiwezeshwa huyu mwizi anafanya nini? Anaacha. Nje ya Wazo ni chombo ambacho kitakuja kusaidia vijana kujikwamua, kuondoka katika pale sehemu ya uhalifu na kuja katika jamii ambayo ilikuwa bora. Ninaomba sana kama kuna mkurugenzi, kuna afisa habari, kuna meneja, basi washikamane na chombo hiki kwa ajili ya kukomboa vijana. Ni wazo zuri sana na ni fikra ambayo ilikuwa nzuri. Hii ndio ile maana ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea ya vijana kukaa kijiweni baada ya kutafuta namna gani ya kuweza kusaidia jamii.